Hello and welcome back to Obinna TV Updates. Of course, it's your girl Jackie Ogaga, and I'm here with the one and only Pamela Aeli. Hi Pam.
Hi tu.
Na umetulia?
Yeah, mimi nakwanga mcool. Cool kid.
Aha. Aha.
Yeah, I'm good.
Uko aje? So guys, on Obinna TV Show Live, there's a time Pamela kidogo ametuonyesha ma improvements. Now we want to know how did all this happen? As you can see, Pamela situonyeshe makucha.
Courtesy of Oga Obinna. Oga the top.
Uh-huh.
Very beautiful guy.
Uh-huh.
Hi. Yeah.
So, yeah, just to start with it, Pamela, people knew you as, let me quote, kienyeji thing.
Yeah.
Watu wakukujua kama ule dem kienyeji.
Mm-hmm.
But of late we're seeing great improvements.
Yes. Yeah.
Tunaona makucha pale za mguu, hamjaona. Kwanza the red.
Mm.
Tuna nywele, the haircut is nice.
Yes.
Tunaona meno imekuwa fence. Maybe, tuambie.
From Airo, from Arodental, and from Excel Spa.
Hebu tuanze tu na nywele. Maybe how did you decide wacha ni have this haircut and let me change my hair color?
Number one, my hair is always still that hard. Still wire, yani.
Oh, mm-hmm.
Yeah, that I'm having a hard hair.
Oh, okay. Mm-hmm.
Yeah, my hair is very hard. So kila kichana inakuanga uchungu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So mimi niliamua tu acha ninyoe na pia siwezi kaa hivi for 30 minutes ati mtu anaguza nywele yangu anasonga.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Juu hata kikalacho huwa huchoka.
Mm-hmm.
Yes, so through my haircut, it's courtesy of Oga Obinna, my boss.
Mm-hmm.
Na kuna tu siku tu aliamka akasema it send me a picture of a selfie yenye iko na nywele yako.
Mm-hmm.
Si mimi naye na nikamtumia, akatumia Airo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Akaniambia on Saturday by 9 asubuhi ukuje kuja tao, unafaa utengenezewe nywele.
Uh-huh. Uh-huh. Mm-hmm.
Honestly, nywele yangu haikuwa inambamba. Like alikuwa ameshinda tu kuniambia nywele siipendi, siipendi, siipendi.
Okay.
So nenda nilipeleka nikafanyiwa hivi.
Mm-hmm. Oh, maybe the color in the decide or it was you ama ni Airo.
Yeah. Airo.
Uh-huh.
Yeah.
Why brown?
Kwani sikai brown?
Ah, wacha tutoke kwa nywele.
I think ndio ina match na color yangu.
Okay, wacha tuteremke hapa kwa nails.
Yeah.
We've seen your nails. I love them personally. I love them.
Thank you.
Maybe the shape, the everything. How did you come into that? Nini? Because by the first time I knew you, Pamela, hukunaeka nails.
Siko naeka nails. So nakumbuka first day bosi aliniambia nails zangu hazimbambi, ilikuwa ile siku tulienda Kupa.
Yeah.
Unakumbuka? Kupa.
Oh, Kupa Kenya.
Kupa Kenya. Hiyo siku haikuwa inamfurahisha. Second tukaenda Nyeri kwa hii nini ya Kavagara.
Mm-hmm.
Unakumbuka? Akaniambia, "Hey, nails zako hazinibambi."
Yeah.
Akasema, "Let me plan nikupee spa date.
Uh-huh.
Tuende."
Uh-huh.
Akaniambia, "Nataka uende hapo spa date.
Uh-huh. Mm-hmm.
I'll take you there, ufanyiwe kila kitu yenye unataka.
Mm-hmm. Okay.
Everything, everything." Sasa hapo ndo nilifanyiwa nails for the first time.
Mm-hmm.
So second time ni hizi nilitafuta nails online.
Mm-hmm.
So siku hizi mimi ndo najitafutia nails online.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Manze natafuta natafuta naekewa.
Unatafuta inspo venye unaitaka ikue unapeleka pale.
Yeah, mostly my nails are from South Africa.
Okay, we are sorry.
Yeah. Nails zangu naangalia from South Africa pages.
Uh-huh.
Yes.
So this one was inspired all the way from South Africa.
Yes.
Oh, that's nice. Pamela, you've mentioned hizi vitu like from the start it was not you. According to venye nimesikia, it was like it was boss's decision.
Yeah. Yeah.
Maybe.
Okay, mimi nilijiachilia honestly.
Okay.
Nilijiachilia because hata venye nilieka hizi nails for the first time sikupanguza matako vizuri.
Mm-hmm.
Niliosha.
Okay. We listen, but we don't judge.
Niliosha. Yeah, sikujipanguza vizuri by the way, honestly.
Oh, ndio maana watu walisema unanuka.
Nilipanguza ni kama watu wa true. Walikuwa wanasema, lakini hiyo siku sikuwa nimeweka nails.
Guys, there's a time we did an interview. There's a time we did an interview and people were like, ilikuwa kuhusu Pamela anakaa.
No, those people, they prophesized. They prophesized.
Okay.
Yes.
Uh-huh.
So, sikuwa naweza nini vizuri, sikuwa naweza osha vyombo vizuri, sikuwa naweza, but as time nilikuja Nika nini tu hadi sasa I can do anything with these nails.
Mm-hmm. Okay.
Yeah.
So saizi it's easier.
Yeah, it's easier sahi.
Kila kitu unafanya poa.
Yeah, hata massaging.
I saw one of the TikTok celebrities, sitaki kumtaja, akisema pale ye haezi kula chakula mtu ako na long nails. Maybe do you think kukuwa na long nails is unhygienic?
That is nani? Mbona unasema hutaki kumtaja? That's anaitwanga Ntazola.
Ntazola.
Gosh. Oh, the same same. Acha tu nisichome. No, watu wanasemanga, "Oh, long nails ni mbaya," mostly kwa ma lesbian, by the way. I'm having some friends wenye wanakuanga hiyo nini crew, but wanakuanga na long nails, but most of them naonanga wanaeka. But mi sionangi mabaya, by the way. Yeah, mimi just zangu are for fun and to make me attractive.
Oh wow.
Yes.
So saizi kila kitu iko on point, you're enjoying the transformation.
Money follow me. Hey!
Oh, that is the time we saw you on makeup.
Sadi nafollowiwa na wazee. By the way, it was my first time kufanya makeup.
Uh-huh.
It was my first time kufanya makeup hapa tu spa hapo nini, hapo Excel Spa. Nilifanyiwa makeup for the first time na sijaifanya tena. Yeah, I was just trying, nilikuwa najaribu tu. Yeah.
Maybe now we're here at the elephant in the room. Tumesikia sana history ya, waxing and stuff.
Hey, Jackie, waxing, waxing. Okay, waxing kwangu si mbaya, lakini it depends nani anataka kuifanya. Juu a lot of people wanataka kuniangusha chini. They want to brought me down.
Aje.
So unaona kuna most of madems wako na wivu, wanakuanga na wivu.
Aha.
Na mimi si ati machali nini, but manze, I really appreciate machali. Those people wanastood na mimi, wananisaidia, wananiambia, "Pam, do this, do this." Most of my phone, aki wachali, thank you. Hao watu wanasimamanga na mimi honestly. Honestly.
Oh.
Hey! Acha nikwambie, niende kwa waxing, unapo waxing, nikienda kwa dema nifanye waxing.
Pamela, you've not answered me. Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Unafikiria huyu dema anaweza ni record?
No, there's privacy.
Hey, manze.
There's privacy.
Alafu mimi siwezi fanyiwa, okay, mimi dema hawezi niona nikiwa uchi. That's the reality.
Guys, let's start with waxing. It's a method of kunyoa like huku chini kwa makwapa.
Yeah.
You can do a whole body waxing because you find that the people who are hairy, like nywele zinamea huku, like everywhere. So there's an option of kuna vitu kama Gillette, people use razor blades, people use the Veet, these creams. But waxing ni ile kuna uchungu kidogo, kuna ka uchungu.
Yeah.
There's honey, sugar. And for her, alipelekwa spa. Akafanyiwa kila kitu, but what she didn't do was waxing.
Waxing siwezi fanya, mimi nabuyingi wembe, Jackie, na nyoa Jordan na inamea pole pole. That's part of waxing.
Now, I don't know if we call this an interview or girl to girl talk, but that wembe inakwanga na very many disadvantages.
Though hiyo ndo nili grew up nayo nikifanya ushago. Nikinyoa na wembe makwapa nini. Ukishanyoa na wembe unaona cameraman. Unapaka mafuta ya ng'ombe.
Then aukuangi na the razor bumps, ifurefure, inawasha.
Sinanga, mi kwangu inakwanga, mi yangu inakwanga slippery. Yako inakwanga na bumps?
No, people use watu wenye wanatumia wembe. Me, I don't use razor.
Ah! Mimi mostly natumianga, siku hizi natumia Gillette, by the way.
Even Gillette, like kumekuwa tu na the people complaining, like,
But mimi in short, I cannot do waxing mostly with madems.
would you mind me taking you for a try?
With men. Kama kijana atanifanyia, yes. If a man will do for me, yes.
Mbona unafia msichana sikufanyie wax?
Nafia wasichana sana.
Mbona?
Ai, mimi waxing siwezi.
Like it's privacy. Before you enter that room, you make sure hakuna CCTV, there's no CCTV in the room penye unawaxiwa.
No.
The person waxing you asikuwe na simu.
Unajua mimi niko na mdomo, alafu mi pia na nini nachokozanga watu. Unajua kuna siku nitachokoza huo dem atasema kwanza wewe ulikuwa umemea mingi.
'Cause no, you No, that's the privacy we are talking to. Now you can sue that person, imagine. Mtu akikufanyia hivyo, you have the right to sue them na kulipe. So me, I don't mind.
We?
Me sijaifanyiwa waxing with a man. Me, I prefer ladies.
Okay.
And I want to take you for a trial. Yes, ukitaka mwanaume na kuwax, would you mind trying?
Correct.
Na mbona uliuliza Omosh ka uwaxiwe?
Omosh ndiye alinipeleka kwa nini? Kwa spa hiyo siku for the first time.
Aha.
Omosh ndiye alinipeleka.
Aha.
Nikamuuliza kwani waliagree nafanyiwa hivi na hivi. Yeah.
Mbona hukuniuliza kama unaweza waxiwe?
Omosh is like my brother. He knows everything about me. Yes.
But sorry to say, but kuna kwanga na rumors mingi, Omosh Pamela.
Omosh is not my type, number one. Omosh is not my type. Na kuna siku nimewahi feel Omosh. Na there is no day I will feel Omosh. I'm having a crush on one person in Kenya. Nishapata crush, by the way.
Onana ama
Achana, apart from Onana, in Kenya now.
nani yo?
MC Gogo.
Ah.
Utakati part, by the way. But
Azikati guys, it's rolling.
I said that's my crush, honestly. Yeah.
MC Gogo.
Yeah. Nakuwa tu na mafeelings zingine.
Despite like the stories zenye zimekuwa zikitrend, I hope you've seen them.
Unajua Jaluo dwaro gima neno gi wang'e. Aluo wants what he sees with eyes. Yes.
Because of course he responded to them.
Those are rumors, by the way.
Let me just put, he also responded to them when ali show Maverick Aoko the middle finger and stuff.
Yeah, Joe, you see, even me, you ask, there is a time you asked me, "Pamela, are you a lesbian?" Because I was working with lesbian ladies. You understand? And I told you no, because people say, oh, if you see with this, yeah, so, yeah.
So your crush is MC Gogo. Umejaribu kumtafuta?
Hebu ni check, by the way.
Umemdm?
Hebu ni check. I think I've, by the nimemDM.
Unajua, guys, Pamela anakuanga na courage.
Mimi crush wangu na DM mingi ma crushes wangu. NimemDM IG.
So Hadi amemfollow. Naona tu the first story.
Yeah, ni MC Gogo. Tunaona?
Hi, hey Gogo. Hey, hello.
Hey, hello.
I'm tired of simping.
Oh, simping. Like, oh, nimesimp.
Hey. Sure, leta tuonyeshe aki MC Gogo in case you see this, my camera person.
Nimesimp. Then nimesimp, honestly, nimesimp. That's the only man nimesimp kwake.
Pamela ana simp kwa MC Gogo.
Unaona hapa Kenya, this is the only man. The only celebrity.
What do you love in him? Like nini unapenda kwake?
The only celebrity. Ana wanaume wanajua huko. I've never simped in a man's DM. Any celebrity man, sijai simp kwake. Akuwe nani, sijai sema, oh, I want, sijai text hata hi. But it's only this guy, by the way.
Maybe what do you love about him?
The vibe. Mi hupenda wenye wanaongea sana.
Okay.
Like, he's attractive, he's beautiful. Yani like akona ka baby face ingine.
Handsome, yeah.
Like na feel tu yeah, hivyo tu.
Tell him something in case he watches this. Now guys, make sure this thing, if he came Gogo, you cut this part, you tag him on your TikToks.
Hiyo saa itakuwa yangu. Okay. Hi MC Gogo. I know. What hao watu hawafai kujua, but check your DM Instagram.
Reply, jibu DM.
Reply bana, reply. I'm tired of simping. Nimechoka kusimp bana. Yeah.
Yeah, we were still on waxing, so tunaenda lini?
Let's plan, utaniambia.
So you are ready na ifanywe na mwanaume.
Yeah, ifanywe na mwanaume, I'm ready.
Okay.
Yeah.
Sasa guys, tell us what you think down below about waxing, any misconception, how many, like, are you that okay? Like mtu akikuona huko chini akikunywa, I don't know how to put it, but yeah, what do you think about waxing? Watatuambia, si ndio? Any other thing, Pamela, tukimalizia? Your YouTube?
Nini tu. Oh, by the way, msubscribe ya YouTube yangu, naona inaenda.
I see.
Inaenda. And thank you so much to Director Caleb. Bana, huyo jamaa anafanya kazi ingine ngumu. Hey, Caleb anafanya kazi ingine ngumu Jack.
Kalebo.
Unajua Caleb anaweza toka all the way from kwake. Nikimpigia tu, "Caleb, uko wapi? Kuja." Imagine anaacha vitu anafanya lakini anakuja. Na I've never paid that guy. Sijai mlipa. Anafanya from the bottom of his heart. Unaona? Like big up Kalebo. Na nyinyi pia mfollow na umsubscribe. Anaitwa Caleb Olango. Same there to Pamela Aeli kwa platform zote. Yeah.
Na nasikia unawaosha. You're washing these men.
Sahi mi ndio keki, man. Sahi mi ndio keki.
Na uguzi Pam Cleaning Services.
Oh, sorry guys. I'm having a cleaning company of which very soon I'm going to surprise you with something big on Pam Cleaning Services. I'm the CEO there. And guys, tunaosha places zote Mombasa, yani bora iko Kenya. Hata kama tukuja Turkana, I'll be on my way, by the way. Nitaacha vitu nafanya lakini nitakuja kufanya cleaning. So guys, promote me and thank you so much for always being my supporters. Yeah. Na wale masupporters wangu na wale pia wenye wanasema, by the way, niliona mtu amepost ati mimi ni demu wake.
Oh.
Guys, hiyo siku nitawapostia mtu wangu ndio mtajua huo ndio mtu wangu. Sasa I'm single. Bado niko soko. Yeah. Until further notice. Koriri, what's up?
Yeah, so guys, that was one on one with Pamela Aelly. If you want to promote kiti yako ni chafu pale nyumbani, your house is dirty and you need a thorough cleaning, make sure you hit her DM for Pam Cleaning Services. Promote baby girl, si ndio?
Yeah.
Agro, and make sure pia umefinya that subscription button kwa YouTube channel yake. And guys, you watch, you subscribe to subscribe, watch and share. Till next time guys, bye bye.